Mgosi, wanaomba nipatie kitambaa ndugu yangu.
Mzee unanichanganya, unataka hivi vidaleki au ile kule mitandio?
Nipe dale kile pale ile kubwa eh.
Sasa unanichanganya na wewe.
Mimi ni mtu wa magic mazingaombwe. Yaani unaona maziwa ya fresh, naweza nikakuonyesha miujiza hapa, nikayatua haya haya sehemu nyingine katika mwili wako.
Hayo si ndo mambo ya ulimbo na ulimbobo hayo.
Nikisema da sema fresh. Da Da
Fresh.
Fresh.
Wapi? Hapa, kule, au sio?
Jamaa mtaalamu huyu.
Mtaalamu wapi uliyaficha? Nimekuona mzee.
Kuna vitu vingine sio vya kuiba mzee. Haya ni maziwa ya Dar Fresh yanayopatikana kwa bei nafuu kabisa, tena yamefika mpaka mtaani Mgosi.
Basi mimi nilikuwa najua bei hali ya maziwa.
Hapana, bei zetu ni nafuu. Kila Mtanzania anaweza kumudu kunywa maziwa ya Dar Fresh Milk, maziwa halisi ya ng'ombe.
Ah, sasa mimi sina friji ndugu yangu.
Haya maziwa unaweza ukayaweka popote na yanahimili hali ya hewa, iwe kwenye friji au sehemu ya kawaida.
Basi nipe hela yote hapa.
Da Fresh, Da Fresh, Da Fresh imefika
mpaka kitaani.
Mpaka kitani.
Ah, jamani, wasielewi. Wewe ni nani?
Mimi nikamugisha.
Ni nani wewe?
Mimi nikamugisha.
Una janja janja hapo. Wewe ni nani?
Mimi nikamgisha mdogo wako. Si tulikuwa tunaongea sasa hivi hapa.
Jamani, na wewe ni nani?
Mimi nikamgisha bro.
Ah, wazee. Hii hapa hii. Hii mnanipiga mtungo hii. Yaani wewe kamgisha na yeye kamgisha. Which is which, how much?
Ina maana si tulikuwa tunaongea bro hapa.
Ah, mtaamini vipi kama wewe hapo nikamgisha?
Sasa mimi si mdogo wake Kijiko na wewe si ndo Mkojani kaka yetu au?
Mkojani ni mimi. Na wewe?
Mwacha kuchukua jina langu bana. Mbona kuwa hivyo ndugu yangu? Mimi Kamugisha.
Oya. Hapo kuna mmoja JINIMAHABA hapo. Hapo mmoja mahaba hapo tayari mzigo umefika huo. Mzigo ushafika kileleni hiyo. Yaani kati ya nyewe ile hapo kuna mmoja ni yule demu yule. Na ningemgundua hapa ningemfanya kitu kibaya hapa hapa unoma noma. Kati wewe kuna mmoja na mandevu afu ndo yule demu. I swear mama yangu mzazi. Kama sio wewe yule demu basi wewe. Kuna mmoja JINIMAHABA hapa.
Sasa mimi Kamugisha bro. We muongo. We muongo bana. We muongo. Mimi ndo Kamugisha.
Ngoja nijiridhishe. Ndevu ni laini vile vile kama stiri waya. Yule yule anakuwa na maziwa na vibuja. Ah. Leo nikamgisha ana maziwa. Na wewe. Kuna mmoja kati yenu wazee. Mmoja ndo yule sister du. Sema tu kwa sababu mmenikazia. Afu sasa hivi majini nishaishi nao muda mrefu, yani winji winji, yani showman napambana naye leo. Mmoja sio Kamugisha. Ni zile zile za kule. Na manyunyu yana vibuja vile vile. Ah, mnachanganya hii.
Shemeji, mimi naona muda unaenda. Toka alivyotuambia anakwenda kuzungumza naye anarudi kuja kutupa majibu, naona muda unakwenda. Sijui shemeji una ushauri gani kwenye hili?
Mimi hapa sina ushauri wowote shemeji yangu. Yaani sina ushauri wowote.
Maana unafikiria paka afu unafeli. Unafaulu afu unafeli. Sasa mimi wazo moja limenijia. Mimi nione Twende tukamwangalie. Pengine na yeye huko amemkuta mazira. Kwa hiyo tutoke mimi na wewe twende tukamwangalie, afu tutajua nini kinaendelea. Au unasemaje shemeji?
Swala la kutoka hapa kwenda tena kwa Mkojani, ah, shemeji mimi siwezi.
Shemeji, we yule ndo mumeo. Na pale wewe ndio kwako. Na wewe ndo una kila sababu ya kulimaliza tatizo lile. Sio mtu mwingine yoyote. Sio Kamugisha, sio huyo kijiko, sio mimi. Mimi wangu mwenyekiti na urafiki wangu nilokuwa naye bwana yule ndo hilo. Lakini masuala mengine yote wewe ndo mwenyewe wa lile jambo, wewe ndo mmalizaji, wewe ndo mtoa suluhisho. Ushauri wangu shemeji, twende tukaangalie nini kinachoendelea. Shemeji, kule kwako inuka bwana, twenzetu. Shemeji, twende twenzetu kwa sababu kule ndo kwako shemeji yangu.
Shemeji hapana. Mimi siwezi kwenda kwa Mkojani.
Hapana shemeji, wewe kule una kila sababu ya kwenda, kule ndo kwako shemeji. Twenzetu.
Shemeji, najua kama ni kwangu, lakini kwa mauzauza yanayonitokea, nikienda litatokea jingine. Mimi siwezi.
Sasa shemeji, huwezi kukimbia matatizo. Matatizo lazima upambane nayo, na mpambanaji ndo wewe, sio mie. Mie ni yani kama katika hili tatizo mie ni kidogo tu, kwa sababu wewe mwenyekiti na Mkojani nina uswaiba naye, lakini wewe ndo kindakindaki mfalme wa nyuki. Yaani wewe kama lile jambo ndo umelikumbatia. Unataka kunitafutia balaa shemeji? Naomba shemeji, twenzetu. Twende shemeji yangu. Shemeji. Lakini mimi naonaje shemeji? Wewe uende. Ili mimi navuta vuta subira. Nikiona kimya kinaongezeka na mimi nakuja huko huko.
Ah, sasa shemeji, mimi naondokaje peke yangu?
Shemeji, wewe unatakiwa uende kule, wewe ndio kwako. Mimi nikuombe shemeji, wewe nenda, mimi navuta subira hapa. Nikiona kimya kinaongezeka, basi zeni na mimi natoka nakuja huko huko shemeji yangu. Kwani wasiwasi wako nini? Kule kwako shemeji.
Basi sawa.
Sawa.
Mimi acha niende.
Sawa. Nenda shemeji, mimi nipo nyuma yako. Litakalotokea mimi ninakuja.
Sawa.
Tena mimi nikija sasa nakuja kiume. Hivyo mnataka mnipandishe punda mimi? Simpandi tena punda mimi. Sipandi punda kilongwe wala punda mafuta mimi. Panga la shingo bado tena naenda huko huko. Wewe hunye.
Pangekuwa na sehemu iko vizuri ya kuzimia hapa. Zamani shazimia. Yule ndo Kamugisha mwenyewe anakimbia. Kaona huku huu duanzi huu. Wewe uliobakia huku nini? Mara. Afu wewe nakukumbuka mshikaji wangu. Wewe tushie kukutana mimi nikakupigia stori za Buguruni kipindi kile. Nakumbukaga eh? Sasa leo nataka nikupe stori nyingine hiyo ya kuna msanii huyo anaitwa Chino. Mama yake alikuwa hajai kupanda ndege, kampandisha ndege, kampeleka Zanzibar. Wakati wapo kwenye ndege wote wanalia.
Tulia.
Hautaki stori zangu leo.
Mwenyekiti! Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Hey. Vipi tena shemeji? Haya, vipi?
Mwenyekiti, sio nzuri.
Sio nzuri vipi?
Nimeenda kule. Ndio maana nilikuwa sitaki kwenda mwenyekiti. Nimeenda nimekuta Kamugisha na Kamugisha tena mwingine.
Nini?
Ninachokwambia ndo chenyewe mwenyekiti. Nimeenda nimekuta Kamugisha, nimekuta tena na Kamugisha mwingine.
Kwa
Mkojani anaongea na Kamugisha, Kamugisha mwingine yuko pembeni.
jamani. Kwa hiyo Kamugisha hapo wawili.
Ndio.
Oh. Sasa kwa hiyo Kamugisha naye kashageuka jini.
Mwenyekiti, mimi hata sielewi.
Hili balaa gani jamani lilonikunda? Eh? Balaa gani hili jamani lilotokea mimi hapa kijijini kwangu tena jamani? Ah!
Yaani mwenyekiti, mimi mpaka nachoka. Mimi ndio ishanichosha. Ndio maana nilikwambia mimi sitaki kwenda.
Nikwambia sitaki kabisa kwenda na mambo ndo kama haya yametokea.
Laula! Laula fungua!
Mwenyekiti.
Laula unaniua Laula!
Nini mwenyekiti, tulia bana mwenyekiti.
Laula fungua!
Watulia basi mbona.
Laula! Laula!
Haya maliza basi, haya maliza unachotaka. Mwenyekiti. Mwenyekiti. Hebu hata kujiendekeza bwana, mbona kwa mtu mzima ovyo bwana? Mimi Kamugisha haya kinachokuzimisha nini sasa?
Nimeambiwa Kamugisha mpo. Laula! Wawili wawili.
Hebu acha hizo issue bwana mwenyekiti. Hayo matatizo mimi mwenyewe nimeyakuta kule. Umeelewa? Na ndio maana nimerudi huku. Nimemkuta mtu huko anajiita Kamugisha, kavaa kama mimi hivi.
Sasa hofu yangu, kila mtu akitoka huko mnakimbilia kwa mwenyekiti. Hilo balaa naogopa litambukia kwangu.
Na hilo jambo ndo nalokuambiaga kila siku, wewe ndio kiongozi wa kijiji hiki. Haya twende kwa nani sasa?
Laula.
Shemeji. Shemeji. Fungua bana, fungua mimi shemeji yako Kamugisha, haya fungua basi. Fungua, uoga nini sasa?
Shemeji fungua, huyu ndo yeye huyu.
Sasa oh, shemeji, sasa kama mimi sio Kamugisha, si ningemzuru mwenyekiti hapa. Haya fungua basi. Niheshimu mimi, fungua. Shemeji.
Shemeji ndo yeye huyu.
Rafiki, leo sijafuata stori zako za Buguruni, ilikuwa mnazi mmoja. Nimekuja na agizo moja tu kutoka kwa Malkia kwamba hutakiwi kuvua hiyo pete. Wewe ni mchumba wa mtu, kwa nini unafunga vitambaa?
Yani pete nikiona nipandisha midadi, mwambieni bwana.
Kwa nini unaficha pete? Unaleta uchizi. Unasahau kama sisi tumeumbwa kabla yenu. Yaani wewe uchizi. Sisi ndo mmetulisi. Tunajua kila kitu. Tunajua kidole cha pete na kidole cha kati. Sijui unaelewa? Sasa toa hiko kitambaa.
Natoa bwana. Hey, yo! Ha! Ase! Yayo! Yayo! Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ah, mbali tumeshafika. Ayo! Iyo! Ayo na yo. Ya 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 ya.